Jaribio la kiongozi wa wengi katika Senate Kipchumba Murkomen kubuni kamati maalum ya kushughulikia hoja ya kumng'atua gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu imeambulia patupu. Maseneta kwa wingi wa kura wameidhinisha kikao cha bunge zima kushughulikia mswada huo, huku migawanyiko ya kisiasa ikidhihirika kati ya wale wanaunga mkono mapatano ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM na wale wanaunga mkono Naibu Rais William Ruto. Baadhi wanasema kubuniwa kwa kamati kupiga darubini madai ya ufisadi na utumizi mbaya wa mamlaka dhidi ya Waititu. Wanadai orodha hiyo iliwasilishwa na Murkomen ilinuia kumnusuru Waititu.
This process and whatever outcome may not meet the threshold that we expected and the people of Kiambu expected to be a process that is above board, Mr. Speaker. Because doubts have been cast, Mr. Speaker.
I know how politics operate, and I know how this house operates, Mr. Speaker. I know, and I keep it to myself because it will be for our memoirs, why, Mr. Speaker, we are in the situation that where we are in.
I want to submit that it might be safer for the Senate to go the plenary way.
The results of the division are as follows. Abstentions, 0. Nays, 28. The ayes, 16. So the nays have it. Okay, you may take your seats as I make other communications.